Afya sasa wanahofia maisha yao baada ya kumpoteza mmoja wao leo asubuhi kutokana na virusi vya korona. Daktari Adisa Lugaliki ambaye alikuwa daktari wa masuala ya uzazi aliaga dunia mapema leo baada ya masaa 48 ya kulazwa hospitalini baada ya kuonyesha dalili za korona.
Ilikuwa siku ya huzuni kwa wahudumu wa afya humu nchini baada ya kumpoteza mmoja wao, Adisa Lugaliki mwenye umri wa miaka 39, daktari wa masuala ya uzazi na mama ya watoto wawili, ameaga dunia baada ya kupata virusi vya korona.
She was admitted at the Aga Khan Hospital, Nairobi, from where she passed on early this morning after having been hospitalized on Monday night. It is always painful when life is lost, but even more painful when it is a front line worker, and more so when it comes on the line of duty.
Sasa hii inaleta mjadala wa usalama wa wahudumu wa afya kipindi hiki, huku mara si moja serikali imekuwa ikijidai imewalinda wahudumu wa afya kwa kuwapa magwanda ya kufanyia kazi.
We are calling out to the government and to the well-wishers is to support the last line of defense, who are the doctors and the nurses and the other healthcare workers in our facilities, so that we can be able to provide proper care to those that need.
Hali hii ya wahudumu wa afya kuambukizwa kutokana na virusi vya korona huenda ikaongezeka zaidi, na madaktari sasa wanawataka umma kuchukua jukumu la kujikinga. Wahudumu wa afya pia wajikinge vilivyo, huku wakitoa wito kwa serikali za kaunti kuwapa wahudumu wa afya magwanda ya kujikinga.
As the Kenya Medical Association, we have issued advisory to our doctors and other healthcare workers that because now the control is not in their hands, they must take precautionary measures when seeing clients.
Wahudumu wa afya hapo awali walikuwa kwenye mstari wa mbele kupambana na virusi vya korona, ila sasa sivyo tena.
But with the opening up of the country, it means that the disease spreads within the community. People get sick and now come to hospital. Previously, COVID was being managed using a public health approach of prevention.
Hiki ni kifo cha kwanza cha daktari kufariki nchini kutokana na virusi vya korona, huku wengine 292 wakiwa wameambukizwa na virusi hivi.
160 being females. And this is where now the figures change a bit, and about 132 being male. Reason being, most of the people who take care of the COVID positive cases in the isolation centers are nurses.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Waziri Kagwe hapo kesho atakuwa katika kaunti ya Kwale. Tunatoa pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba. Watu watano wame